Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ndugu mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kwa watu tofauti tofauti kama vile wasanii wakubwa, watu mashuhuri, lakini pia watu wenye heshima zao, basi Tanasha Donna Oketch ni among of them. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na heshima kubwa sana katika society na katika jamii kwa ujumla, na hii yote inatokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya revolution kubwa sana katika maisha yake. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao waliaminika kabisa kwamba wasingeweza kupiga hatua yoyote katika mziki wake pindi pale ambapo alionekana kuwa against na mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz. So kila mmoja akajua kabisa shughuli ya Tanasha Donna Oketch ingeweza kuishia pale ambapo yeye aliweza kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz. Lakini kitu kilikuwa tofauti sana katika maisha ya Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch alionekana akiwa strong enough. Tanasha Donna Oketch alibaki kupigania kombe lake. Tanasha Donna Oketch alionekana kuwa strong. Alionekana yeye ni mwanamke ambaye angeweza kila kitu ambacho yeye amekuwa akiamini kwamba angeweza. Yes, God is good. Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya everything ambacho kusema za ukweli kila mmoja angeweza kufurahia, lakini pia kila mmoja aliweza kumsifia kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu isingekuwa simple sana kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kila mmoja angeamini kabisa ni mwanamke dhaifu, ni mwanamke ambaye asingeweza kufanya chochote kile, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch alionekana ni mmoja kati ya mdada ambaye amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, lakini mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiwa kuto kukata tamaa na kuonekana yeye angeweza kufanya chochote kile ambacho kingeweza kumsaidia katika maisha yake, katika kumlea mwanaye ambaye aliweza kutelekezwa na Diamond Platnumz. Hustling za Tanasha Donna Oketch zimeweza kumpa heshima kubwa sana mpaka Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimheshimu sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile ambavyo amekuwa akihaso na amekuwa akifanya vitu vya msingi sana na vitu ambavyo vimekuwa vikionekana katika jamii na kila mmoja kusema ni bingo kwa Tanasha Donna Oketch, lakini respect kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch ambayo Diamond Platnumz lazima tu angeweza kumpa heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kutoka far away, aliweza kupitia mangapi magumu, lakini hajaweza kukata tamaa mpaka yeye mwenyewe sasa Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate vile vitu ambavyo amevikuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo mwanamke pia angeweza kufanya chochote kile ambacho yeye angeamini hawezi, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch aliweza kuweza kila kitu. Kitu hicho hapo ni kitu cha kujivunia sana kwa Tanasha Donna Oketch, kupewa respect kubwa sana mpaka na Diamond ambaye alikuwa haamini vile vitu ambavyo angeweza kuvifanya, lakini at the end of the day akafanya na akaweza kufanya amazing things. Kitu kikubwa sana hicho kwa Tanasha Donna Oketch. Unajua watu wengi wanachukulia poa sana, lakini sio mchezo, hali ya kuwa ikafikia hatua wewe ukawa unakubalika mpaka na King Kiba. So Alikiba tunaona ni moja kati ya wasanii ambao ni wakongwe, lakini ni best artist kwa sababu Alikiba ni moja kati ya watu ambao ukiwapa maiki utaweza kugundua ni mtu wa aina gani. Alikiba amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiimba sana na wamekuwa wakielewa na wametoka katika hii game zaidi ya miaka 18. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Alikiba yupo na confidence, lakini ana very very experience kutokana na kitu hiki hapa.
So mtu kama Alikiba akimsuggest Tanasha Donna Oketch na akimkubali as if kwamba ni moja kati ya dada ambao wanaweza sana, lakini pia ni moja kati ya dada ambao anajielewa, ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kingeweza kumpa credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch for enemies. So Tanasha Donna tunamuona ni mwanamke wa aina gani ambaye yeye angeweza kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na akiamini kabisa hakuna mtu yoyote ambaye yeye angeweza kumfanya awe chini. So Tanasha Donna Oketch amekuwa kumwamini sana Mwenyezi Mungu, lakini pia amekuwa akiamini katika kitu ambacho kinaitwa kufanya kazi kwa bidii, na hiyo ndo ngao yake kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na hakuna mtu yote ambaye yeye anaamini kwamba ataweza kumzuia katika ndoto zake, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe amue sasa hivi Tanasha Donna Oketch hautakiwi tena uvume tena, na hapo ndipo ambapo maybe inaweza kuwa hivyo, lakini sio kwa mtu yoyote ambaye angeweza kufanya lolote. So kila mtu amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch kweli amekuwa akimwamini sana Mwenyezi Mungu. So Tanasha Donna Oketch amekuwa sio mtu wa kutegemea sana watu, lakini amekuwa akiamini juu ya utendaji wake mwenyewe kazi, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch unaweza kumuona ni mwanamke wa aina gani, lakini anaweza akaakti kiasi gani pindi ambapo angeamua kuconcentrate katika kazi zake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya. Tanasha Donna Oketch haamini juu ya kumsujudia mtu kama vile ambavyo watu wengi walitaka Tanasha Donna Oketch aweze kumsujudia Diamond Platnumz ili aweze kupata maisha, lakini Tanasha Donna Oketch aliendelea kumove on, aliendelea kufanya harakati zake, aliendelea kufanya mishemishe zake ili mradi tu aweze kupata yale maisha ambayo tunaona kabisa yangeweza kuhappen kwake, na kweli yamehappen. So mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile ambacho unachojisikia kutokana na situation hii hapa ambayo imeweza kutokea. Unaweza kusema chochote, lakini tumia lugha fulani ya kistaarabu, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kutuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.